Mama njoo. Mama huyu juzi, si juzi, si wiki mbili, amefunguliwa kwa njia ya redio. Alikuwa kichomi kikali. Mtoto aliyekuletea simu ilikuwa mmoja naye. Ilikuwaje?
Tarehe 26
Mwezi wa kwanza.
mwezi wa 12
Ndio.
ilikuwa saa 9. Kilikuja kichoma, yani kama mtu karusha kitu kikaja kikanichoma hapa. Maumivu yalikuwa makali sana. Nikaendelea kuugulia mpaka usiku. Usiku nikilala hivi, usingizi ukinipitia, naota niko kwenye chumba kidogo, yani cha giza. Lakini kuna hela nyingi, na hesabu hela nyingi sana.
Ndio.
Asubuhi kicha, hii mishipa yote haifanyi kazi. Nilienda mpaka tarehe 31 na nilijua kwamba ndio ilikuwa siku yangu ya mwisho ya kuiona dunia, kwa sababu kichomi kilinichoma ile mbaya. Yaani kilibana mpaka nikawa nashindwa kupumua.
Ukawa usiku na ukilala unaota ndoto unahesabu hela.
Kwenye chumba kidogo, yani chumba kidogo kabisa. Na giza, yani ni giza, ila hela zinaonekana ni hela nyingi, elfu kumi kumi nyingi zimepangwa mpaka juu.
Alafu kina giza. Wewe
Ila ni hesabu na hesabu naweka upande wa pili.
ndoto.
Ndoto, yani na kwenye ndoto hizi joint zinauma.
Asubuhi kukicha,
Yaani kabisa zina maumivu.
sio ndotoni sasa, live.
Live, yani ni live sasa nikiamka asubuhi. Mtoto baada ya kuona nimezidiwa kabisa, naona kila wakiniita sasa siwaitikii. Watoto wakaweka nani redio hii ya GMCL. Wanaweka tu hivi, wakasikia sauti inasikika ya nabii kwamba wewe unayetusikiliza popote unapofuatilia matangazo yetu, popote panapokuuma shika panapokuuma. Watoto wakakimbia na simu tena, sio redio wala ni simu. Wakaja, mama hebu sikiliza. Nikamwambia kwa tunasikiliza. Akasema sikiliza, amesema shika panapouma.
Wakaja wakasema mama shika. Ukamwambia mbona tunasikilizaga?
Tunasikilizaga. Akasema amesema shika panapouma. Kweli nikapokea ile simu. Hasa anapoendelea kuombea mimi naendelea kuizungusha ile simu sehemu zote zilizokuwa zimepana na maumivu. Sehemu zote nazungusha simu.
Mimi naombea
Wewe unaombea, unataja pepo la nini, pepo, yaani unataja kila aina ya ugonjwa. Mimi
toka nje. Toka nje.
toka nje, toka, yaani mimi naendelea kutembeza simu hii. Naendelea mwili wote.
Mwili.
Mwili wote. Baadaye yaani nikaona kama kitu kimeshika hivi tumboni. Yaani najisikia kabisa kwenda haja kubwa. Wapendwa, sio story. Yaani ni live, ni mimi nimefanyiwa.
Amina.
Nikaenda toilet. Niliflash, sijapata kuona na wala sijawahi kufanya hivyo. Uchafu uliotoka mwilini.
Mwingi.
Yaani niliflash tafikiri nina miezi sijaenda toilet. Kiukweli. Niliflash, nilikaa kama nusu saa kule. Baadaye jasho
Choni, choni.
chooni. Mwili mzima jasho linanivuja hivi mpaka miguuni huko, tafikiri nimetoka bafuni. Nikatoka, lakini nilipotoka hivyo na jasho nikaenda nikakaa. Baada ya kukaa mwili naendelea kusweti, yani naendelea kusweti ile jasho, lakini yale maumivu yaliokuwa yananitaiti kiukweli yalipotea muda huo. Kutoka toilet kutoka kwenda ndani, maumivu yalipotea kabisa.
Ukawa umepona pale.
Yaani kabisa nilipona. Nilipona kabisa. Niseme wapendwa, kweli kabisa Mungu anamtumia nabii, sio masiara. Ukiamini tu, ukiamini kwamba utapona na kweli utapona. Ndicho anachokifundisha. Ukiamini moyoni utapona. Nilipona kweli, nilikuwa sidhani kama nitaiona tarehe 1 ya mwezi wa kwanza. Kweli kabisa nilifunguliwa. Nikapanga kwamba sasa hapa tutapanga twende tukashukuru, lakini baadaye kaja kiburi kwa sababu si nimepona. Siku moja nasikiliza neno tena, nikakutana neno lile, anasema kuna wengine wanasaidiwa lakini wanakaa kimya. Neno lile liliniumiza mara mbili yake ya ugonjwa. Kwa nini mimi nimepona lakini siende kushuhudia kwamba nimeponywa kwa damu ya Yesu Kristo kupitia nabii? Tukapanga Jumapili tukaja, lakini akawa ametingwa sana, tukawa tumerudi. Jumanne kuamkia Jumatano usiku nimelala, akaja mtu na kisu. Nadhani hata kile kisu nadhani hata cha kwanza kile kilikuwa ni kisu. Akaja na kisu kusema sasa si unajifanya umepona, hasa sasa hivi nakumaliza, tunapanga ukashuhudie Jumapili na kumaliza. Kiukweli tukawa tunagombana, yani tunapishana sana, ni mafuta ambayo Kiukweli ndio alonisaidia. Basi tukawa tunashindana, yani kwenye ndoto tunashindana kabisa.
Ana kisu.
Kisu mkononi ameshika.
Anakuambia si umepanga kwenda kushuhudia.
Yaani nataka, yani nilikuwa moyoni kabisa nikashuhudia, mbona mimi nimepona? Kwa nini siende kushuhudia? Lakini sasa jibu linakuja kwamba kwa nini nataka kwenda kushuhudia? Sasa hautafika Jumapili kwenda kushuhudia. Lazima nikumalize. Sasa tukawa tunashindana, baadaye nikaamka ndotoni. Nilipoamka ndotoni nikakaa, sikutaka tena kulala. Asubuhi kulipokucha, jamani mimi nakaa Mabatini. Nadhani wengine wananifahamu kama wapo hapa. Mabatini ni mbali, lakini nitembea kwa mguu kuja kushuhudia neno moja tu la uponyaji wa nabii. Basi kiukweli nilipokuja nikatafuta muda, lakini napo sikupata. Nikawa nimemwambia baadaye alipomaliza ibada nikamwambia kwamba mimi na jambo nataka nishuhudie. Ndio leo nimeenda ofisini, nimeonana naye, nimeshuhudia. Ndani ya hiyo vitu vyangu vingi viliharibika. Yaani baada ya kupona mimi, lakini vitu vingi viliharibika, hata biashara zangu ziliharibika. Lakini sijali kwa sababu nimepata uzima. Hata kama nikilala njaa, nikishinda njaa, lakini kwa sababu ni mzima nitatafuta. Lakini nasema kweli kabisa tumwamini nabii. Nabii ametumwa na Mungu kutusaidia jamani.
Sikiliza. Hakuna kitu kigumu kama kushuhudia. Vita sasa ikamia, si unakwenda kushuhudia na kumaliza. Hiyo Jumanne kwa mkeni watano. Anaamka, anatembea kwa miguu kutoka Mabatini mpaka Sae.